Alishawahi kuniambia uwezi ukatoka kwa kina Kapipi. Aya, leo uko wapi? Mama mwenye nyumba, unaeringa, unaijidai. Leo unavaa nguo moja.
Hata kama nikivaa nguo moja, wewe hayakuhusu.
Jua hili. Nenda ukafue ili kesho upate ya kuvaa.
Huu mguu ulikuwa ni wako ujue. Nakuja nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu kwema.
Hivi mdogo wangu, unapataje mamlaka ni kuniuliza kwamba kwema? Ingalikuwa kabisa sanari ya nyumbani naifahamu na matatizo ya nyumbani najua. Na niwezeje kwema? Kiufupi sio kwema, kwa sababu nimefika jana nyumbani kutoka Utete na sijabahatika kumpata mama kama ulivyokuwa umenielekeza. Nimeshindwa kabisa, kwa hiyo ikabidi nirudishe majeshi nyumbani, nijipange upya.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia umeenda Utete, umemkosa mama, umeamua kurudi mjini?
Mimi nilikuwa na wazo, kwa nini wewe usitumie nafasi ya udada kwenda kumuuliza chochote kitu Dora? Na hiyo ndio ilikuwa ni shida iliyokuwa inasababisha mimi nikufuate nyumbani, nikimaanisha kwamba mimi nikimfuata Dora nitakuwa tayari naenda kujishusha kwenye zile nyadhifa zangu ambazo nimeziweka. Atatumia nafasi humo humo ya kunipata mimi. Lakini wewe mwanamke ukitumia nafasi ya kwenda kumuuliza mdogo wangu, kuna moja, kuna mbili, kuna hivi na hivi na hivi, anaweza akaelewa kuliko mimi kwenda kumuuliza chochote kitu. Unaonaje kuhusu hilo?
Mimi sikuona sababu ya wewe kukata tamaa mapema.
Kwa hiyo upo lazi nilale mapolini, ning'atwe na simba, umbu wangu, mende wangu, panzi wangu, wadudu hasa sisimizi, matandu, washawasha, yani nilale pasipo kuwa na sehemu ya usalama. Kwa mafuta ya gari sio shida, shida ni afya yangu. Kwa then muda ukifika nikijiridhisha zaidi kama Dora na ushahidi wa kuweza kutusaidia wa kumpata mama, but nirudi.
Sawa, naweza nikamfuata Dora, lakini tambua kwamba mimi na Dora ni maadui. Lakini kama akikataa, nitaangalia njia nyingine ya kumtafuta mama.
Basi kama una njia nyingine ya kuweza kunisaidia, nisaidie haraka upesi, kama ulivyosema. Ili jambo la wewe kunichamba ukija kwangu mfuate mama, mfuate mama, sio kwamba mimi nalifurahia. Jaribu kunisaidia hilo.
Ngoja niongee kwanza na Dora. Kama akikataa, ndo tutaangalia utaratibu mwingine kaka. Usiwe na haraka.
Basi kwa sababu nimekupata na shida yangu ilikuwa ni hiyo, mimi narudi tena nyumbani, maana sijalala kabisa na sijala chochote kwa sababu sina hamu ya kula, lakini nasikia njaa, ila sina hamu ya kula.
Sawa kaka, wewe nenda nyumbani kale pumzika. Mimi nitalizingatia hilo.
Lakini wewe ulikuwa unaenda hivi?
Ndio.
Twende basi nyumbani kachukue magimbi, maana nilinunua magimbi nikiwa kwenye nani, nikiwa barabarani.
Haya kaka, twende.
Aya. Lakini unapendaga magimbi?
Ndio nakula.
Dora, mambo?
Sina shida ya mambo yako. Niambie shida yako.
Dora, samahani kama nitakuwa nakukwaza. Na mazungumzo na wewe.
Nimekwambia hivi, ongea shida yako na kusikiliza.
Najua ni rafiki yake na mama. Na mambo yake mengi unayajua wewe. Nahitaji kujua mama alipo. Kaka amemfuata mama Utete amemkosa.
Kwa hiyo mama yenu mimi natembea naye mfukoni. Kama ningekuwa natembea naye, mngeniona napita naye. Au umesikia mimi na kituo cha polisi cha kuhifadhi watu?
Dora, tambua wewe ni rafiki wa mama. Mimi najua nafahamu mama alipo. Naomba uniambie.
Mimi nikajua Kapipi kakutuma ili unirudishe pale ndani. Kumbe umekuja kuongea upumbavu wako. Aya, mimi naondoka, endelea kumtafuta mama yako.
Dora,
Jina langu ukisikia mwingine photocopy.
unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea dukani.
Vipi kakangu umwache nyumbani?
Hapana.
Huu mguu ulikuwa ni wa kwake. Sasa si nitampata wapi?
Labda uje baadaye au akifika nitakupigia simu.
Basi akifika mwambie anitafute au anipigie simu. Nina taarifa zake za umuhimu.
Basi sawa, nitamfikishia.
Aya, sawa.
Haya.
Ama kweli lisemwalo lipo, wanawake wazuri wanapatikana kijijini. Hatumii mafuta yoyote, rosheni yoyote, lakini utete we. Je, nimuulize habari ya mama huyu mtoto au nimuulize kuhusu yeye? Huyu akinikubali lazima nimuoe. Naamini atakuwa na mafunzo ya kuishi na mwanaume. Nahisi huyu hataweza kuwa kama mchokozi kama Husna. Angalia kwanza mashallah alivyo mzuri, kajaliwa shepu, ai, rangi yake ndo kama ilivyo asilia. Jamani, ukitaka basi mke mzuri, jitahidi usafiri utoke. Kapipi nimeokota dodo mimi. Mama yangu da, hakika nikimpata mama tu lazima hapa nije kudai ndoa. Huyu lazima nimpeleke mjini huyu. Ukisikia Kapipi nimepata mke namba 8, hii ni namba 8.5. Atakuwa amenisikia au bado? Kaniona. Atakuwa amenisikia au bado?
Kapipi,
Mwanamke aliyekuwa anasugua gaga hapo yuko wapi?
mwanamke? Kwani kuna mwingine zaidi yangu?
Jaribu kuwa serious. Mwanamke aliyekuwa anasugua gaga hapo yuko wapi?
Ni mimi hapa.
Shemeji,
Na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, dali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?